أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunijalia nikawa mmoja wa kutoa katika mihadhara iliyoandaliwa katika msikiti hiyo Mushawara kwa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, na mimi nimetakiwa nizungumze kuhusu funga pamoja na hukumu zake. Hii mada ni refu sana, ila utaijalia ichukue ndani ya saa hii tukijaliwa insha Allah. Tutazungumza katika vipengele viwili. Kwanza, funga yenyewe, nini maana ya funga? Halafu hukumu za hizo funga ziko tofauti, kuna fardhi, kuna sunna, kuna nadbi, kuna makruhu. Tutaziona insha Allah kwa wakati huu. Ama funga kwa jumla ni kujizuia katika lugha. As-sawm huwa limsak an kulli shay wa walau anil kalami, al-imsak. Na hii watu wa lugha wamechukua katika Surat Maryam, kisa cha mama Maryam kimeleta funga kilugha, alafu takuja kisheria. Maryam kisa chake kimo katika Surat Al-Imran na Surat Maryam na Surat At-Tahrim, hata Surat Al-Anbiya pia ametajwa Maryam kwa ishara. Lakini sisi tutachukua katika hiyo Suratu Maryam, hatutochukua katika Surat Al-Imran wala Suratul Anbiya wala Suratul Tahrim. Ndani ya Surat Maryam anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Kisa hichi ndio tutapata saum fil lugha. Kisa hichi tukimaliza hapo mbele nitakuja saum katika lugha ni nini. Wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya, mtaje katika kitabu hichi Maryam wakati alipoondoka na kujitenga na watu wake akenda upande wa mashariki.
Fatakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, akajitenga na watu wake akaenda upande wa mashariki. Ilikuwa amekwenda katika kujitaharisha katika tafsiri. Tukampelekea mjumbe wetu akamfikia katika mtu mkamilifu Jibril alayhi salatu wasalam. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najikinga na Mwenyezi Mungu kwako kama wewe mcha Mungu. Qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, mimi nimekuja kukupa taarifa ya kwamba utapata mtoto atayekuwa mtakasifu. Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya, vipi nitapata mtoto hajanigusa mtu kwa kunioa wala sijawa mchafu? Qala kadhalika qala rabbuki wa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya, mtoto huyo atakuwa ni rahma kwetu na dalili zetu, na hii hukumu imeshapitishwa, utapata mtoto bila kuolewa. Hapo hapo akapuliziwa kwa uwezo wa Allah, fahamalathu, ndio akachukua ujauzito. Fantabadhat bihi makanan qasiya. Hii ndio funga inakuja katika lugha, wamechukua kipande hichi. Akenda mbali zaidi, fajaa almakhadhu ila jidha an-nakhlati, ikamjia uchungu wa mazazi katika kigogo cha mtende, huku anajifungua na anajuta. Qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, bora ningeshakufa nikawa nimesahaulika kabla tendo hili la aibu kunikuta mimi. Fanadaha min tahtiha, akaitwa chini yake ni Jibril au wengine wanasema ni Isa. Alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, usihuzunike, kajalia Mola wako chini pana mto unapita hapo, kijuto kidogo kinatiririka hicho, fakuli washrabi wahuzi ilayki bijidhi an-nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Fajaa al-makhadhu ila jidhi an-nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha, akaitwa chini yake, alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, amejalia Mola wako chini pana mto. Wahuzi ilaiki bijidhi an-nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, tikisa mtende kwako zitaanguka tende mbivu. Fakuli washrabi, kula na kunywa. Waqarri ainan, punguza huzuni katika macho. Kuanzia hapa, waqarri ainan, punguza macho katika huzuni usiwe. Fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, mimi leo nimejifungia mdomo siunyanyue. Hapa amesema inni nadhartu lirrahmani sawman fi lugha, maana yake falan ukallima alyawma insiya, asawmun anil kalam, imsak anil kalam. Mimi leo nimejizuia kusema, nimeufunga mdomo wangu, sitasema, sitamsemesha mtu. Kwa hivyo akachukua saum fi lugha huwa al-imsak walau anil kalam. Ukisema leo mimi sili, utakuwa umefunga. Leo mimi sisemi chochote, basi utakuwa umefunga kilugha. Amma fil istilah, katika istilah kisheria, funga huwa al-imsaku, ni kujizuia, an kulli almuftirati, kila kinachofunguza. Walimsak an kulli almuftirat min at-ta'ami wash-sharabu wash-shahwa wa ghairi dhalik, kutokana na kunywa na kula Na matamanio ya nafsi, min tului alfajri sadiq ila ghurubi shams. Hiyo ndio funga katika lugha. Huwa limsak, ni kujizuia. Fi lugha alimsak walau anil kalam. Inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Kule tumeacha sasa, ile ilikuwa saumu fi lugha. Fi lugha huwa alimsak an kulli shay'in walau anil kalam, huwa fi lugha, ni kujizuia hata kama kwa maneno. Hiyo lugha inasema wewe umefunga, kama alivyofunga Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Tena huku faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya faasharat ilayhi, kwa sababu kisha sema huku imsak. E Maryam, vipi unatuletea mtoto huyu, umempata wapi? Ya Maryam laqad jiti shay'an fariya shay'an adhima, umeleta jambo kubwa. Ya ukhta Harun, e ndugu yake Harun, ma kana abuki imraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, hakuwa baba yako mchafu bwana Imran, tumekaa naye hapa, mama yako Hannat bin Faqud hakuwa mchafu naye, vipi unatuletea mtoto huyu? Kwa vile huku nyuma kashasema sema mimi sitasema. Kwa hivyo hakusema hapa alipoulizwa. Fa asharat ilay bi ishara, hizi habari muulizeni mwenyewe kwa ishara, sio kwa kusema. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutamsemesha kijana mdogo katika kitanda ndo kwanza anazaliwa? Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Hii ndiyo kilugha. Ukisoma kipande hichi utakuta somo fi lugha. Amma fil istilah, ama katika sheria toka hizo za nyuma waliokuwa wakifunga, huwa imsak an kulli almuftirat, ni kujizuia na vinavyofungua. Min tului alfajri sadiq, min tului alfajri sadiq, kutokana na ukungu wa alfajiri ya kweli, ila ghurubi shams. Ndo fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kipande hichi ndio kinacholeta katika lugha, imekwenda kule katika sheria imetajwa mpaka wakati. Katika lugha haikutajwa hata wakati. Wewe ukijizuia tu na kusema wewe umefunga kilugha, lakini kisheria, fakulu washrabu, kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min alkhayti alaswad, mpaka ikubainikieni nyinyi ukungu au uzi. Walikuwa wakifunga uzi, lakini hapa ni ule weupe unaotoka alfajiri ndo uzi wenyewe hapa. Zamani walikifunga uzi, wakishauona uzi mweusi na mweupe, hapo ndo mwisho wa kula. Hawakujua maana khaiti ni uzi, kumbe ni ukungu wa alfajiri ya kweli na ukungu wa alfajiri ya uongo. Hizi alfajiri ziko mbili, kuna alfajrul kadhib wa alfajru sadiq. Alfajrul kadhib hatuendi upande huo, lakini kuna alfajrul kadhib wanajua huu, hasa wanaokwenda baharini, utaona kama mwanga mweupe umetoka vyuu, alafu wap kiza, ile alfajru sadiq. Katika mwezi wa Ramadhani, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na adhana mbili. Adhana moja ya Ibni Ummi Maktum Abdullah ibn Ummi Maktum, na adhana ya pili ilikuwa ya Bilal. Adhana ya kwanza ya Ibn Ummi Maktum alikuwa akiadhini katika fajrul kadhib, ufajiri iliyokuwa ya uongo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkisikia adhana ya Bilal, hiyo ndo adhana ya kujifunga. Mkisikia adhana ya Ibn Ummi Maktum, kuleni na kunyweni ya kujitayarisha. Na baina yake haina muda, ndo nusu saa kidogo hivi kwa ile misikiti inwazini adhana ya mwanzo na adhana ya pili. Ile adhana ya mwanzo ni alfajr alkadhib. Mwadhini wa kwanza wa pili huo, mwadhini wa kwanza. Na kwa mwezi wa Ramadhani ukwambieni endeleeni kula, ingawa haimo ile katika sunna. Anakuambieni tu hii ni adhana ya mwanzo, adhana ya mwanzo, adhana ya mwanzo. Alfajiri ya uongo imeingia, mpaka ikiingia alfajiri ya pili. Kwa hivyo hapo ndio unaanza kujizuia. Ndio wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu siyama ila al-layl, kuleni kunyweni, fakulu washrabu, mpaka ikubainikieni ikutokeeni alfajr min alkhayti hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad, yani ule ukungu mweusi unakuja ukungu mweupe hapo min alfajr. Thumma atimu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saim. Idha aqbala al-lailu min hahuna, usiku ukija upande huu, wa adbara an-nahar min hahuna, na mchana ukapa mgongo upande huu, wa gharabat ash-shamsu, na jua likazama, faqad aftara as-saim. Hapo hata kama hujanywa maji, basi itakuwa muda wa kufungua mfungaji umeshafika. Kesha fungua mfungaji, atakuwa hayuko tena katika hukumu ya kufunga. Idha aqbala al-lailu min hauna wa adbara an-nahar min hauna wa gharabat ash-shamsu faqad aftara as-saim. Hii ndiyo saumu. Hii ndiyo saumu kilugha na saumu kisheria. Nafikiri tumeifahamu katika dakika labda 15 hizi za nini hukumu. Tutakuja sasa hivi nini saum. Saumu huwa limsak walau anil kalam fi lugha, ni kujizuia hata kama utajuzia na kusema, kama ilivyo inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Amma fi sharia, katika istilahat, katika istilahan huwa nayo imsaku anil muftirati min tului shamsi min tului alfajri as-sadiq ila ghurubi shamsi, kujizuia katika kutoka ukungu mweupe uloa kweli. Adhana hiyo ndio tumewekewa kalenda, unaambiwa mwisho wa kula daku ni huu. Tukija hapa wakati waliokula daku na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutatoka hapa tuje katika ahkami zake. Walikula daku masahaba na Mtume anasema tasaharna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikula daku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharajna ila salah, kisha tukatoka kwenda sala. Tasaharna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Suhur ni ile au sahur wengine asema ni ile kula daku. Asema tumekula daku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharajna ila salah, kisha tukenda katika sala. Tulipokisha kula daku basi tutoka tukaenda kusali salatu subhi. Waliokuwa hawakula na Mtume wakamuuliza, famal farqu bainahuma, pana muda gani baina kula daku na Mtume? Utaona kama sio mada, lakini pia ni mada. Pana muda gani baina ya kula daku na Mtume mpaka kutoka kwenye kusali? Wakakisia wakasema qadru 50 aya, Qadr 50 aya, kiasi cha kusoma aya 50 hazikujulikana ni aya ngapi, aya za sura gani, lakini kiasi ya kusoma wamekisia hivyo, kwa maana robo saa kwa kile qiraa kilichokuwa mashuhur, si cha mbio mbio. Aya 50 unasoma kwa dakika 5, dakika 10. Kwa hivyo pawe na muda kidogo baina ya kula daku na baina ya kusali, ndio tuluu shams, tuluu alfajri sadiq. Hapo itakuwa ndio basi ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndio funga. Kama yuko atakuja kuizungumzia funga atapita mulmopita mimi. Ama hukmu, nini hukmu za funga? Hukmu za funga ziko nyingi. Ziko nyingi, naam. Kuna fardhu, kuna hukmu ya fardhu, hukmu iliyokuwa lazima kufunga mwezi wa Ramadhani. Ama ulazima wake imo katika fardhu aini, ni fardhi iliyokuwa ya jicho, ya lazima. Hii saumu ni funga lazima, lakini kwa nani? Ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Kafir je? Kafir kama atakaa na njaa hiari yake, akituheshimu asile kwa ovyo ovyo hakuna tatizo, lakini kwake bado hatuandikiwa kafunga. Lazima awe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tena huombwa tu kwa wale waliokuwa hawana la ilaha illa Allah, wawastahi wasile ovyo ovyo. Na hapa kwetu hiyo ipo zamani kabisa, ipo zamani kabisa kwamba ikiingia mwezi wa Ramadhani basi waliokuwa hawana ulazima kufunga basi wasile ovyo, kwa sababu ule ni mwezi wa heshima. Fardhu ainin likulli muslimin ala kulli muslimin balighun aqil, alokuwa akafikia baleghe na alokuwa ana akili. Hii mutiqan lissawm, anayeweza kufunga kwake ni lazima, fardhu ainin. Kama wewe si mgonjwa kule, waman kana maridhan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhra, itakuja huko atakuja elezea kwa yule aliyokuwa ugonjwa ambao yurja buruhu wala yurja buruhu, kuna ugonjwa ambao unategemewa kupona kwake, kuna hukumu zake, na kuna ugonjwa uliokuwa la yurja buruhu, hautegemewi kupona huo na hawezi kufunga. Na hukumu gani? Ana hukumu ya atakula kisirisiri, alafu atalipa kila siku kibaba kimoja cha maskini kumpa alokuwa hawezi. Hii itakuwa ndo hukumu yake. Kwa hivyo ma hukmu as-sawm, hukmu as-sawm kwa yule muslim balighun aqil mutiqan fardhu ain, hii ni lazima kwake. Kwa hivyo kwa sote tuliokuwa tuna uwezo wa kufunga, na madhali unaijua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ufunge. Hatuji uko mbali. Je, we la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lakini hufungi je? Takuuliza, vipi shekhe, umo katika Uislamu? Ah, mimi bado Muislamu. Mbona hufungi? Na umwa kidogo, pana hukumu yake. Lakini wanasema watu wa tauhid, la nukaffiru ahadan bidhanbin ma lam yastahillu bih, la nukaffiru ahadan bidhanbin. Watu wa tauhid wanasema hivyo. Hii ni qaida tauhidia. Qaida ya tauhid inasema la nukaffiru ahadan bidhanbin ma lam yastahillu bih, hatuwezi tukamtia katika ukafiri mtu kwa kile kilichokuwa fardhi kwake ambacho hajakihalalisha.
Hajakihalalisha huyo. La nukaffir ahadan bidhanbin ma lam yastahillu bi, ni qaida tauhidia. Hatuwezi tukamsema huyu kafir hafungi. Sisemi vijana ndo wale kwa sababu hiyo, lakini hatuwezi kumtoa moja kwa moja, itakuwa asi lillah, ya asi wallah. Vipi shekhe, mbona ufungi? Kesho nitafunga mimi. Akisema mie saumu kwangu si wajibu, nyie mnakaa na njaa tu, huyo kaingia katika ukafir itiqadia, huyo atakuwa kafir. Hata vipi, mpaka aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kwa sababu kaikanusha nguzo iliyokuwa katika nguzo ya Uislamu. Tunazijua nguzo za Uislamu, bunya alislamu ala khams, shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa saumu ramadhan wa haji albayt man istata ilayhi sabila. Hizi ndio nguzo. Akikanusha moja katika hii si wajibu kwake, huyo katoka katika millatul islamia, ni lazima atoe shahada. Hafanyi tu, kwanza tutamuuliza, bado anakuwa lakini anakuwa asi lillah. Sasa hii inakuwa ni fardhu aini, wajib. Na kuna funga mustahaba, hukumu zake mustahab. Mustahabu kwa maana ni sunna, mustahab ni sunna, haikulazima lazima kwa kila Muislamu, lakini ni vizuri wakati kafunga Mtume na sisi tukafunga. Kama ipi? Mustahabun kayaumi lithnain, kayaumi lithnain. Najua nyinyi wengi wanafunga siku ya Jumatatu, hii ni mustahab, ni sunna. Wa yaumul khamis, na hii ni mustahab, ni sunna, hukumu yake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kwa nini unafunga Mtume siku ya Jumatatu pamoja na siku ya Alhamis? Akajibu jawabu hii, nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu yaumun wulidtu fihi. Sendi tena baada ya kusherehekea siku uliozaliwa, lakini hii ni yaumun wulidtu fihi, naitukuza siku ambayo nimezaliwa ndani yake. Mtume akaifunga na sisi tunafunga siku ya Jumatatu, ni mustahab, ni sunna. Wa yaumul khamis, yaumul khamis turfa a'malu muslim, amali za mja zinapelekwa siku ya Alhamisi. Anasema Mtume, name uhibbu, napenda an turfa amali wa ana saim, zikinyanyuliwa amali zangu ziniache kwamba nimefunga. Hiyo ndio siku ya Alhamis na siku ya Jumapili. Hii itakuwa mustahabun, mustahabun. Hii inaitwa nafila mutlaqa, ni saumu nafil, nafil sunna, au kisema mustahabun, yote maana moja. Nafil. Kaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhura min al-layl fatahajjad bihi nafilatan lak. Nafila nyongeza, si lazima, lakini Mtume alikuwa akifanya hivyo. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hivyo zile sunna za nafila zinaongezea ile funga iliyokuwa ya sawa. Na wako waliofasiri wamekwenda katika fasiri kubwa katika sitatu Shawwal. Sitatu Shawwal ni nafil, lakini sisi tunaipa hukumu nyingine. Sitatu Shawwal ni sunna mustahabba. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadith iliyokuwa al-Qudsi, anasema si hadithi al-Qudsi, hadithi an-Nabi, man sama Ramadhan wa atba'ahu bi sitti min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullahu au sanata kullaha. Atakayefunga Ramadhani, Ramadhani ni tumesema huku ni wajibu, Ramadhani tumesema ni fardhu. Atakayefunga mwezi wa Ramadhani akafuatisha na siku 6 za sunna, itakuwa malipo yake kafunga mwaka mzima. Waliofasiri hadithi hii wamefasiri mwaka una siku 360. Tuseme miezi yote tuikamilishe 12 12, miezi 12 30 30, utakuta ni siku 360, na kila siku moja ina malipo 10 takriban. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu amali ibn adam lah, katika hadithul kursi amesema kwa Mwenyezi Mungu, hadithul kursi ni hadithi ya Mwenyezi Mungu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih yad'u ta'amahu wa sharabahu min ajli au taraka ta'amahu wa sharabahu min ajli lisaim farhatan yafrahu bihima farhatun inda liqa'i rabbi farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih wala khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil miski. Hapa amesema Mtume kuraghibisha ile kufunga siku 6. Kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm, amal zote za mwanadamu ni zake zake Allah, lakini zinaonekana maana yake illa as-sawm, isipokuwa funga. Fa innahu li, funga ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitakayeilipa, na sala atalipa yeye, na zaka atalipa yeye, na vyote, lakini funga kwa sababu haina ndani yake ria. Sala tunakuona wakati mwingine una sala kwa ria, zaka unaweza ukatoa kwa bahati unatoa kwa ria, hija unaweza kwenda kwa bahati unakwenda kwa ria. Shahada ni lazima tujue kwa umetoa shahada, lakini funga hakuna anayeweza kuihukumu. Nani atasema kwamba leo mimi nimefunga mathalan kama mchana? Huwezi. Kama umekwenda chooni peke yako utakujua? Hatukujui. Ndio akasema illa saumu fa innahu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu, ikiwa ya fardhi, ikiwa ya sunna, ikiwa ya mustahaba. Kwa nini? Yadau taramahu wa sharabahu min ajli, kaacha chakula chake na matamanio yake kwa ajili yangu. Lisaim faratan yafrahu bihima, mfungaji anafunga mbili, ana malipo mawili, farha mbili atafurahi nazo. Farhatun inda fitri, wanasema yaumul eid, wako waliosema hivyo, au fitri hii jioni ukinywa kikombe cha uji pale. Wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha ya pili siku ya kukutana na Mola wake. Wala khalufu fami saim, na mdomo ule unaonuka wa mfungaji inaitwa khalufu fami saim, atyabu inda Allahi min rihil misk. Kwa hivyo hiyo ni saumu iliyokuwa fardhu ain Ramadhan. Ama mustahabun ziko nyingi. Mustahabun ka yaumi lithnain ni mustahabun kwa maana ni sunna. Wa yaumul khamis mustahabun kwa maana sunna. Na pia wa yaumu Arafa, ya Arafa ina matatizo lakini nayo ni sunna. Ukiniuliza nitakujibu, na ukiniuliza sema yaumu Arafa, siku ya 9 ya mfungo tatu ni funga hiyo. Kwa vile sizungumzii yaumu Arafa ni nini, lakini wa yaumu Arafa ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu kaifardhisha Mtume, yani kainadibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini lighairi alhaj, kwa yule aliyokuwa hana hija, hahiji afunge. Kwa yule haji wanasema inakuwa makruhu na inakuwa si sunna kwake, kwa sababu haji yeye anatakiwa siku ile apate nguvu, kwa hivyo asifunge. Wa muharramun, kuna somo muharram. Naam, ziko funga zilizokuwa haramu. Kwa maana haramu hata ukifunga itakuwa malipo huna. Kwa hivyo lazima tusome vitabu kidogo tujue, tusifunge tu. Kama nini? Kasaumi al-idaini, Mfano wa funga ya Idi mbili, Idul Fitri wa Idul Adha. Siku ile ukifunga wewe umefunga siku ya haramu, haramu kufunga. Hapo ndo panapo kizogo kikubwa, wala tusiingie kwenye kizogo hicho kwa sasa hivi kwa hii muhadhara wetu. Lakini kufunga siku ya Idi haramu, Idul Fitri wa Idul Adha, usije ukafunga kabisa. Je, kwa pale ulipo? Je, kwa kule Maka? Si muhadhara huu wa kusema hapo. Ingekuwa muhadhara wa kusema hapo, ningekwambia ukaijua siku gani ya kufunga na siku gani ya Idi usifunge, kwa sababu kuna sheria yake. Kufunga siku ya Idi ni haram. Wa yaumu shak, yaumu shak, yaumu shak ni ipi? Kama uko mbele kuna yaumu shak, ni mwezi 30, ile ni yaumu shak. Ni yaumu shak. Je, Ramadhani imeingia? Ramadhani haijaingia? Mimi nafunga tu, kama imeingia nitakuwamo, kama haikuingia ndo basi. Unafunga yaumu shak. Watu sema mushaka ni 9 wa 20. 9 wa 20 sio mushaka, 30 ndio yaumu shak. Anasema Mtume, mama na alhadith, la yataqaddamanna ahadukum bisawmi yawmin au yawmain, la yataqaddamanna ahadukum bisawmi yawmin au yawmain illa an yakula rajulun sa'im falyasum dhalika alyawm. Pagumu kidogo, lakini si pagumu sana. Kwa huu kukimbia kufunga yaumu shak. Yaumu shak kufunga ni haram. Haram kwa sababu mpaka uhakikishe mwezi umeuona. Sio nasema basi mimi nafunga, kama ndo umeindama jana nitajua kesho nikiuona. Nitauona kesho, kesho kutwa nitauona kama uliendama hukuindama. Kwa hivyo nafunga nisije nikaikosa Ramadhani, haram. Asitangulize mmoja wenu funga ya siku moja au siku mbili kwa kuhofia hii yaumu shak. La yataqaddamanna ahadukum bisawmi yawmin au yawmayn illa an yakuna rajulun sa'im falyasum dhalika alyawm. Illa, Mtume katoa ruksa hii, hapo utakuwa hufungi siku ya haram. Illa an yakuna rajulun sa'im, ila awe mtu ni kawaida yake kufunga, kawaida yake kufunga, kawaida yake kufunga siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu. Una kawaida ya kufunga siku hizo, ikatokea ile yaumul ithnain au yaumul khamis, yaumu shak. Kwa hivyo wewe utakuwa hujafunga yaumu shak, utakuwa umefunga yaumul ithnain, kwa maana ile ithnain ni 30, jana haujaonekana 29. 29 sio yaumu shak. 29 sio yaumu shak, 30 ndio yaumu shak. Je, jana uliindama? Jana haukuindama. Kwa hivyo nafunga, huenda jana ukawa umeindama, huenda hapo utakuwa unafunga yaumu shak. Lakini ikitokezea hiyo yaumu 30 ni Alhamisi au Jumatatu, au kawaida yako kufunga ayami sud, ayami sud ambao hizi na ayamul wisal kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayami sud hiya ayami alwisal inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwako wewe unaweza ukafunga ayami albidh wa ayamu sud, takuja hiyo ayami albidh min katika sunna, yani katika funga za sunna, ayami albidh, siku nyeupe. Na tunakuja hukmu za funga, tushakuja kule fardhi. Fardhi ni ile Ramadhani tu, ala kulli muslimin balighin aqil mutiqan lisawm, hii inakuwa ni fardhi.
Zilizobaki zinakuwa ni nafli au mustahab. Sasa yaumu shak ni haramu kufunga, na yaumu shak ni Shaabani kama hii. Shaabani kama hii siku ya 29, je, tumeuona? Tutafunga. Hatukuuona? Mpaka tuuone, kwa sababu amesema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'duda faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa hivyo imekuja faman shahida minkum shahra falyasum, mpaka uthibiti. Sasa kama haujathibiti ukasema nafunga kwa shaka shaka, hiyo ni haramu katika funga zilizokuwa zimeharamishwa. Na kuna funga zilizokuwa makruhan, makruh, nasema zile hukumu za funga utachagua wewe tena. Makruhun kasaumi yaumi aljumaa, infiradi yaumi aljumaa, ukajiwekea wewe kufunga siku ya Ijumaa peke yake ni makruh. Kama ndo kawaida yako itaingia kwenye Muharram. Wa yaumu sabt infirad, yani kukaa peke yake siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Kama unafunga Ijumaa, funga na Jumamosi. Kama unafunga Jumamosi, basi anza kwa Ijumaa au funga na Jumapili. Lakini siku ya Ijumaa peke yake, au funga Alhamis na Ijumaa, funga Ijumaa na Jumamosi, Jumamosi na Ijumaa, au Jumamosi na Jumapili. Kwa hivyo kuweka kawaida ya peke yake siku ya Ijumaa au siku ya Jumamosi ni makruh. Ni makruh Jumamosi kuweza kufunga. Wa yaumu Arafa lilhajj, wengine wamesema makruh, wengine wamesema haram, lakini hakina uharamu. Na wewe kama uko hija katika yaumu Arafa ukafunga ni makruh, hata kama utalipwa. Alafu kuna saum ya kafara, hizi ziko nyingi, sheti uzipambanue. Kafara, kafara, kuna kafara tu iliyokuwa ya ainun, wa kafaratu dhihar, kafaratu alqatl. Ukiua iliyokuwa sikusudi na huna uwezo wa kutoa alichosema Mwenyezi Mungu kwamba haifai Muislamu kwa Muislamu kuuana bure bure, haifai, yani haiwi halali kwa Muislamu kumuua Muislamu mwenziwe isipokuwa iwe khata'an. Waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli. Imekuja mpaka kama huwezi, siyamu shahraini mutatabi'ain taubatan min Allah. Ikitokezea kuua Muislamu, kuna hukumu tele, Muislamu alokuwa si Muislamu iko vipi? Nasema huu haiwi halali kuua Muislamu Muislamu mwenziwe illa khata'an, isipokuwa kimakosa. Waman qatala mu'minan khata'an, na atakayemuua Muislamu kimakosa, fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli. Hii inaitwa mwisho, imekuja faman lam yajid fasiyamu shahraini mutatabi'aini taubatan min Allah. Haiwi halali kumuua Muislamu Muislamu mwenziwe isipokuwa kwa makosa. An yaktula mu'minan khata'an, kumuua illa khata'an, an yaktula mu'minan illa khata'an. Waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahli. Na itizama iko katika Sura gani ili tujue hapa? Illa khata'an wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatin musallamatun ila ahli, atakayemuua Muislamu kusudi basi atoe. Man qatala mu'minan khata'an fatahriru, wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, Surat Nisa aya 92. Hapa pana saum ya kifo, hapa inaitwa saumun kafara, kafaratul qatl. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an wama qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'minatin wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'min faman lam yajid, kuanzia hapa asiyepata, fasiyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Kwa hivyo hii inaitwa saum, lakini kafaratul qatl na kafaratu dhihar. Kuna kafaratu dhihar, hizi ni si sunna, ni wajibu kwa sababu imekuja kama ni adabu. Kafaratu dhihar imekuja katika kad samia, kisa kirefu cha huyu mama Khawala binti Thalaba wa Aus ibn Samit. Khawala binti Thalaba wa Aus ibn Samit alikuwa mke na mume. Tunasema hivi saumu kafara, ndo hukumu yake iko kama hivyo. Siku hiyo Aus ibn Samit alimwambia Khawala, na kuona kama mgongo wa mamangu kuna mambo mengi yametendeka huko. Wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia mimi sioni ila huko pamoja naye. Ndio ikaja hukmu, alladhina yudhahiruna min nisa'i ma hunna ummahatihim in ummahatum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la'afuwun ghafur walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa. Afunge miezi miwili mfululizo. Na hapa usije ukangoja Ramadhani ukawa katikati. Hii adabu mbali na Ramadhani fardh. Tuadhini basi, tuadhini inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Amin. Basi tunamaliza hukumu mbili za hii funga ya adabu. Nimeweza kusema funga ya adabu. Tushasema unatiwa adabu kama utaleta dhihar, unatewa hii na kuwa funga kafaratu aldhihar wa kafaratu alqatl, lakini pia kafaratu, wengine wanasema tamattu. Mfano mwezi wa Ramadhani unakuja, hii tumesema ni kujiachisha kila kitu mpaka shahawat, imsak anil muftirat washahawat min tului alfajri as-sadiq ila ghurubi shamsi. Hiyo ndio hukumu, yani taarifu ya funga. Sasa mathalan hii funga ya adabu ziko nyingi, imekutokezea wewe kuanguka mchana kwa ahli yako, yaani kuingilia mama watoto mchana kwa mwezi wa Ramadhani, panafunga. Mbali ya funga Ramadhani, hii inaitwa funga tu saumu kafara. Ziko nyingi saumu kafara. Sahaba mmoja anakwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia halaktu ya Rasulullah, nimeangamia, nimehiliki, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akaambia wama ahlakaka, kipi kilichokuangamiza mwenzangu? Akasema qala waqa'tu fi nahari Ramadhan. Vijana shikizeni sana hapa, kuna kafara huko, saumu kafara, mbali ya saumu fardhi hii, kwa sababu tunasema hukmu za funga. Wewe ulidhania ndio Ramadhani peke yake, na ziko nyingine zina hukumu zake, japo kufunga ndo kule kule. Tena nyingine imezidi mwezi wa Ramadhani miezi miwili. Anasema waqa'tu fi nahari Ramadhan, mimi nimeanguka katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana nimeingia ahli mwezi wa Ramadhani mchana. Mtume akamwambia halakt, ama hapo kweli umeangamia. Kwa hivyo huu si mwezi wa kuchezea, ni mwezi aliokuwa mtukufu alioweka na hadhi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata halali yako bado unatiwa adabu kwa halali yako. Kwa miezi mingine hakuna tatizo mchana, hakuna tatizo usiku, lakini kwa huu utajiangamizia kama alivyoangamia huyu sahaba. Halaktu ya Rasulullah, nimeangamia mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akaambiwa ma ahlakaka, kipi kilichokuangamiza mwenzangu? Anaambia waqa'atu fi nahari Ramadhan, nimekaa kwa mke mwezi wa Ramadhani. Akamwambia halakt, ama hapo kweli. Je, ufanye nini? Akamwambia atahriru raqaba, adabu ya mwanzo hii. Je, utaweza kutoa huru mtumwa? Zamani kulikuwa kumiliki wa mtumwa, hata akatoa mtume kabla mtume, toka Yusuf kanunuliwa. Kwa hivyo utumwa umeanza mbali. Atutiqu raqaba, utatoa huru mtumwa? Akasema wama amliku illa raqabati. Raqaba asili yake ni shingo, sina ninachokimiliki ila hii. Anamjibu sina mtumwa, lakini kamjibu kwa lugha, wama amliku illa raqabati. Atutiqu raqaba, utaiacha huru shingo? Wama amliku illa raqabati ya Rasulullah, sina ninachokimiliki ila hii shingo yangu, kwa maana sina mtumwa. Atasumu shahraini mutatabi'ain, wana kazi hiyo. Kama huna mtumwa basi funga miezi miwili mfululizo, ndo adabu yako. Hii inaitwa saumu kafaratu al-tamattu bin-nahar.
Umejistarehesha mchana kwa mwezi wa Ramadhani. Atutiqu raqaba wama amliku illa raqabati, atasumu shahrain mutatabi'ain, utafunga miezi miwili mfululizo. Ya Rasulullah, si hilo hilo la mwezi mmoja nimeanguka, unanipa miezi miwili, itakuwaje tena? Si nitazidi kuanguka? Akaona kweli, akaambia atut'imu sittina miskina, kwa daraja, atut'imu sittina miskina, utawalisha maskini 60. Kamwanzia uache huru mtumwa. Miezi miwili, ambia huu mwezi mmoja nimefanya hivi, miezi miwili itakuwaje ya Rasulullah? Si nitaanguka zaidi? Haya, hilo nimesha kuona kwamba huwezi pia. Sasa lisha maskini 60. Akamwambia Rasulullah, katika Madina hii hakuna maskini kuliko mie. Hii Madina ukiwahesabu maskini wanaostahiki kupewa, basi na mimi utanikuta ni mmoja. Ye mwenyewe chake kujilisha na watoto wake matatizo, alafu kapigwa na watu 60. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwachia. Riwaya zinaonesha akaingia katika sadaka na zakka, ghala ya zakka, akaleta kanda la kulisha watu 60, akaambia hili kawalishe watu 60. Akiona kanda la tende la watu 60 na nyumbani, akasema ya Rasulullah, wanangu wanahitaji zaidi kuliko kumpa mtu wa nje. Akaambia nenda akawalishe wanao, utakuwa tayari umeshalisha watu 60. Hii inaitwa kafaratu atamattu, kujistarehesha mchana. Umejistarehesha mchana. Alafu kafaratu said, kafaratu said pia iko hiyo, hujasikia wewe, nakupa leo. Kafara ya kuwinda kiwindo cha alharam. Hii wanaokwenda Maka hivi sasa hakuna kuwinda, zamani ilikuwako. Allah anasema ya alladhina amanu, katika surati Al-Maida, surati Al-Maida aya 95, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqtulu sayda wa antum hurumun, musiue viwindwa vya alharam wakati mmeshahirimia kuingia katika ibada. Waman qatala minkum, na atakayeua kichinjwa mutaammidan kusudi, fajazau mithla ma qatala minan na'im, jaza yake mfano alichokiua katika wanyama. Hapa utapimia umeua ukubwa gani wa huyo mnyama, ukubwa wa ngamia, ukubwa wa mbuzi, ukubwa wa, atapigwa thamani, atapigwa thamani. Mbuzi yule atanunuliwa kiasi gani? Alafu ile thamani itanunuliwa chakula, watalishwa watu wangapi kwa kibaba kibaba. Hapa ndo hivyo, ukija kwenye tafsiri utakuta hivyo. Yahkumu biha dhawa adlin minkum, waihukumu hiyo waliokuwa waadilifu miongoni mwenu, hadi baligha alkaabati, ile hukmu itapelekwa katika Alkaaba. Au kafaratu taam masakin, au kutoa kafara ya chakula maskini, yani ile pesa ya kununua kile ulichokiwa kinunuliwe chakula, chakula hicho kipewe maskini. Au adlu dhalika siyama, kama huna basi kuadilisha kwa hivyo ni funga. Je, umeua nini? Mbuzi au kinachofanana na mbuzi, na kinachofanana na mbuzi bei yake kiasi fulani, kinanunua vibaba vingapi? Hapa pagumu kidogo, kinanunua vibaba 20 au vibaba 10, na kila kibaba hukukitoa wewe baligha alkaaba ufunge siku 20 kwa kumla mnyama wa watu wa Makka. Ili kwa zamani utaona kama mansukh, lakini haijawa mansukh, eh? Haifanyi kazi tu, kwa sababu ukienda kule Kwendi kuwinda sasa hivi, lakini hata ukitafuta njiwa watu wale, njiwa wale, kama utawawinda wale pia nao wanaingia katika hukumu, uache waruke vile vile, sio ukachukua njiwa watu 20 ukawachinja. Inakugusa aya hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqtulu sayda wa antum hurumun wa man qatala minkum mutaammidan fajaza'u qatla min man qat mithlu ma qatala min an-naimi, mfano alichokiua katika wanyama, yahkumu bihi dhawa adlin minkum, ahukumiwa waliokuwa waadilifu wawili miongoni mwenu, baligha alka'bati, ifikishwe katika maskini wa Makka, au kafara taam masakin, au wapewe kafara ya chakula maskini, au adlu dhalika siyaman, au kila kibaba cha hiyo mnyama uliokuwa umemuua kikinunuliwa ukilipe kwa kufunga. Liudhika wabala amrihi, ili aonje ubaya wa kuwinda nyama wa watu. Afallahu amma salaf, ameshasamehe Mwenyezi Mungu aliyopata aliyopita. Wa man aada, na atakayerudia, fa yantaqimu Allahu min, atamwangamiza Mwenyezi Mungu. Wallahu azizun dhu intiqam. Kwa hivyo hizi funga ziko nyingi katika ahkamu, lakini kwa leo tuchukue hukmu ya fardhi na hukmu ya sunna. Sunna hizi Jumatatu, Jumaa Alhamisi, sunna hizi Ashura, sunna hizi sitatu Shawwal na sunna. Lakini hizi za kafara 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 lazima uingie katika vitabu na ufanye kosa. Komea hapo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, inshallah, kama ilivyokuwa na utaratibu wa jana, baada ya kumaliza shekhe, basi tunatoa fursa kwa ajili ya kuuliza maswali kwa mnasaba wa hii mada yetu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale tayari, inshallah fursa tunatoa kwa ajili ya kuuliza swali shekhe. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nitamuomba shekhe kwa maelezo aliyopatia na faida kupitia funga na hukumu zake kwa mtihani, ufafanuzi kuhusiana na suala la katika ile funga ya kafara kwa yule ambaye mume alimwingilia mkewe mchana wa Ramadhani. Kwa ujumla, masala alitaja mtu ambaye tayari ameshaingia katika ndoa. Sasa suala katika upande ule ambaye kijana ameingia katika ndoa kwa faida, naye akafanya ile tukio ndani ya mchana wa Ramadhani, nini hukumu yake? Lakini suala la pili ambayo hajagusia, kwa vile suala au mada yake inahusisha hukumu za funga katika nia ya kunuia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya funga ya faradhi. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kule kwamba mtu ailaze nia yake katika funga hii ya faradhi ya Ramadhani. Sasa kuna wale ambao kawaida misikiti yetu maimamu alhamdulillah nia kutamkisha baada ya tarawehe pale au baada ya swala ya Isha, lakini vile vile mtu mwenyewe akikula akanuia. Lakini kuna wanazuoni vile vile tunaambiwa mtu atie nia, kwamba wanasema inasihi mtu kutia nia kwa mara ya kwanza kwa funga zote. Sasa ufafanuzi katika jambo hili, mtu ambaye hakunuia wakati ule tunamuulizwa au ni mwenyewe, na tunaambiwa nia ya funga ya faradhi tuilaze, alafu huyu huyu pengine hata hakuamka kula daku, akaamka zake saa 2, pengine hata swala alfajiri pengine ikampitikia au kama akaswali, lakini ile nia hakuilaza, akaamka zake saa 2 huyu, alafu akasema mimi nimefunga funga ya Ramadhani, hukumu yake nayo ni vipi? Lakini hapo hapo vile vile, je, mtu ambaye amekula daku kwa nia ya kufunga, vile vile hukumu yake ni vipi? Na je, kula daku pia ni sehemu ya nia katika kufunga? Allahu a'lam.
Swali jingine ili shekhe andikia kujibu ajibu kwa pamoja. Kuna swali jingine? Jibu ajabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii swali langu kuhusu wale wagonjwa ambao walikuwa wanaumwa wakatarajia kwamba ikimaliza Ramadhani watafunga, maana walikuwa wakikula wale Ramadhani, matarajio yao kumaliza Ramadhani watafunga, lakini kumaliza Ramadhani wakafariki. Je, hukumu yao ni ipi?
Asante. Naam, lipo swali jingine? Naona sioni mkono. Naam, naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nataka kufahamu kwa shekhe, kipindi Mtume alikuwepo, mtu anaenda anasema mimi nimefanya makosa kadhaa. Je, kwa ulimwengu wa sasa mtu ikitokea kateleza kamuingilia mkewe mchana wa Ramadhani, atafunga mwezi wa Ramadhani alafu imetoshea kulipa nyumba ya siku ili ajue jinsi ya kulipa kafara yake kama anafanya vipi?
Asante. Naona shekhe tuende na hayo inshallah, tupate ufafanuzi inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suala la mwanzo kwa mawili pamoja, amesema hii funga ya kafara, mume alomwingilia mkewe, tushaelewa, afunge miezi miwili. Kwanza atoe huru mtumwa. Mtumwa hakuna sasa hivi, kama alivyohukumu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi niliyosema kwamba halaktu ya Rasulullah, halaktu ya Rasulullah, wama ahlakaka qala waqatu fi nar Ramadhan qala na waqatu fi nar Ramadhan atahriru raqaba wama amliku illa raqabati atasumu shahrayn mutatabi'ain. Wallahi, hiyo miezi miwili mmoja umenifanyisha hivi, atut'imu 60 miskina. Sasa huyu ndiyo sasa huyu aliokuwa hajaoa kafanya uchafu mwezi wa Ramadhani, alafu huko mwisho akaona si mke wangu yule. Kwanza ile hukumu ya zina ni kubwa, hukumu ya zina ni kubwa, ila shuhuda yake ni nzito. Tena hapo anajua Allah. Hukumu ya zina anasema azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, pindipo patatokea ushuhuda uliokuwa wa kisheria, alokuwa hajaoa na kuolewa wapigeni fimbo 100. Ndivyo ilivyokuja katika hadithi na ndani ya Qur'ani ndio hivyo hivyo, azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atu jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, wala isikuchukueni yale punje punje ya huruma, punje ya huruma isiwachukue katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama imeonekana kwa hukumu pia ifanywe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa mi'atu jalda wanaweza wakaishi. Anasema albikru bilbikri mi'atu jalda wa takribu aman, aliyekwishaoa na aliyokwishaolewa hawa. Kuna aya iliyokuwa albikru bilbikri, hawa aliokuwa hajaoa na aliokuwa hajaolewa, mi'atu jald ndio ile fajliduhuma mi'ata jalda. Asema Mtume apigeni mijeledi 100 wa taghribu aman, na waepusheni wasionane kwa muda wa mwaka. Tafanya nini wasionane hawa? Hiyo ndio hukumu. Lakini kwa wale waliokushaoa kuna aya iliyokuwa mansukhu tilawa wa baqiya hukman. Hizi nasku kuna namna mbili, nasku tilawa baqiya hukman wa nasku hukman wa baqiya tilawa. Nasku tilawa baqiya hukman ni ayatu rajmi, Nasku tilawa wa baqiya hukman, ni aya moja tu ambayo haimo ndani ya msahafu, lakini hukumu yake bado ipo. Ni kisa kirefu, nitakifanya kidogo kiwe kifupi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitokea mwanamke mmoja alishaolewa huko nyuma, akaja akapata ujauzito, sijui kama aliachwa au mume alikufa, riwaya haikuonesha. Akapata ujauzito, akaenda akajishtaki kwa Mtume. Zimo katika hadithi hizo, ya Rasulullah, asabtu haddan faaqimhu alayhi, nimeingia katika mipaka, nataka unipitishie. Inni hubla, inni hubla, mimi nina ujauzito. Mtume akaona kama hajafahamu, akageuka akamgeukia wa pili, akasema mara ya pili, akageuka huku mara tatu, naye akageuka akaambia, mzuieni huyu mpaka atapojifungua nileteeni. Hadithi refu taifanya iwe fupi. Alipojifungua akapelekwa kwa Mtume, kamnyonyesha. Wengine wanasema kamnyonyesha muda wa kunyonyesha, wengine wanasema kamnyonyesha siku mbili tatu tu. Pana khilafu ya wanazuoni. Alipopelekewa akampitishia had. Na Umar akasema, atusalli alaihi wa hiya zania, unamsalia na amefanya uchafu? Akaambia huyu kafanya toba ambayo sijui kama 60 au 70 au 40 wangeenea watu wa Madina. Kwa hivyo hii hukumu sasa, huyu nimekwenda mbali, huyu kijana kwanza hukumu mbili anazo huyu. Ikiwa hakuonekana ndo hakuonekana. Je, vipi taba yake? Afunge japo si mkewe, kauvunjia heshima mwezi wa Ramadhani, itakuwa hukumu ndo hii hii. Hata kama kwa mimi naona kauvunjia, ile ni kuvunja heshima ya mwezi wa Ramadhani, hata kama si mkewe. Hukumu ya kuonekana kule itapita hukumu ya kuonekana. Na ile aya iliyokuwa alokushaona alokushaolewa inaambiwa aya mansukhu tilawa wa baqiya hukman ash-shaykhatu wash-shaykhu idha zanaya farjumuhuma albatta. Hii haimo ndani ya Qur'ani kwa kusoma, lakini hukumu yake bado ipo, ndo aloifanyia kazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa ufupi, na yeye huyu toba yake afunge kama yule aloingilia mkewe, kwa sababu kafanya kile kitendo kwa kutokupa heshima mwezi wa Ramadhani, kama alivyokuwa hakupa heshima huyu mwenye mke, na yeye ndo zaidi. Kwanza yeye ana hukumu mbili, akionekanwa kuna ile hukumu ya azaniatu wazani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda, hakuonekana tastaghfiru kwa Allah, basi ile hukumu ya ile atut'imu 60 miskina, atahriru raqaba, atasumu shahrain mutatabi'ain, bas bado itamfuata ile, kama nilivyoelezea katika muhadhara. Swala la pili anasema nia ya fardhi, alaze nia mtu. Ni kweli hapa pana madhahib fulani yamegawanyika. Ni kweli innamal a'malu binniyat, hakika amali yoyote ni nia. Na ukiingia mwezi wa Ramadhani basi ukinuia, nafikiri Abu Hanifa na wenziwe, utafunga mwezi wa Ramadhani mzima, basi imekubalika nia hiyo katika vitabu. Lakini kuna waliochambua zaidi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam yubayyit niyya fala siyama lah. Kwa hadithi hii, man lam yubayyit niyya fala siyama lah, atekuwa hakulaza nia, hakulaza. Yubayit hapa ni kulala na nia. Leo hii tushafuturu mathalan, kesho tunataka kufunga tena, basi tuilaze ile nia, tulale nayo ile nia, na nia inaingizwa kwa kuonekana mwezi kwa siku ya mwanzo. Ndio maana ile yaumu shak unafunga nini? Nimesema yaumu shak ile siku ya mwezi wa 30 utafunga nini? Kwa sababu nia umetia kabla mwezi haujaindama au haujaonekana au haujapata taarifa ya ile sehemu. Tumesema hii ni sehemu kubwa hii.
Je, unapoonekana mwezi wa kimataifa, unapoonekana hiyo tena ni suala jingine. Lakini hakuna mwezi wa kimataifa, si ndani ya Qur'ani, si ndani ya Sunna. Sijauona mimi ndani ya kufasiri Qur'ani nzima kuna mwezi umeitwa wa kimataifa. Sijafasiri hata siku moja, kwa sababu sijaukuta ndani ya kitabu chochote, sijaukuta. Sichokozi hapa lakini lazima niseme. Katika hadithi sijazimaliza hadithi nyingi, lakini kuona mwezi wa kimataifa sijakuta neno hilo ndani ya Qur'ani, sijakuta neno hilo ndani ya ahadithi. Mtu alipotaka kusema taifa, mbona akasema Mwenyezi Mungu? Ha? Alipotaka kusema taifa, mbona akasema Mwenyezi Mungu? Aliposema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Nenda katazame neno shu'uban wa qabaila. Wengi wamefasiri shu'uban ni mataifa tele, wewe na taifa hili shu'ub, wa qabaila na makabila. Kataja tulivyoumba katika makabila pamoja na mataifa, lakini kwa kuna mwezi umeambiwa qamaru shu'ubi, sijauona. Kwa huu ndio qamar shu'ubi, sijauona. Mwezi ni huu, hatuji mada hiyo, tunaiacha kama ilivyo, atotaka hata ni radi, maana nitaradiwa, lakini sijauona mwezi wa kimataifa ndani ya Qur'ani, wa kimataifa wa kuandama humo tele, lakini wa kimataifa neno ki mataifa amna. Mimi sijaikuta aya, sisemi, lakini tayari Qur'ani nimeifasiri yote bila kusema ndo najisifu. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara nne, si mara tano. Nishasomesha watu mwezi wa kimataifa, na nilitoa challenge kama ipo mahala tukipita kufasiri huu ndio mwezi wa kimataifa, nifahamishwe. Mkipita hapo ni uchambue. Huu ndio mwezi wa faman shahida minkum shahra wa kimataifa, hakuna. Tuendelee zaidi. Ama nia lazima ulaze, ni sahihi kwa Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i yekenda ma lam yubayiti niyya fala siyama lahu, atakaye lala hakuweka nia ya kufunga kesho hana funga. Na nia makanu fil qalb, ingawa inakataliwa talaffudhu sunna na kuitamka ni sunna. Je, nia gani? Talaffudhu nia ni sunna, mahalu alqalb, kuitamka ndio inapatikana sunna. Kama haji, basi kwenda haji husemi chochote kwa sababu imo ndani ya kalbi. Useme labbaik allahumma bihaji, itoke. Kwa hivyo hii talaffudh wanasema ni sunna. Je, kwa ipi? Kwa kila nia kuitamka, hata kama unakuja kusali, sema nia kushatia huko na kwenda kusali, ile ni azma, ile umeazimia kuja kusali. Kuingia katika sala ni pale unapofunga mstari, pale unaingia katika sala, basi uingize Allahu Akbar, ile nia inafatana na ile takbira. Sasa ukiitia ndani ya moyo sawa, ukiitamka tukaisikia pia sawa, lakini lazima utie nia, sio nia kule uko natia udhu mendo natia nia na kwenda kusali Allahu Akbar. Sahaba mmoja, naendelea kujibu hii swala, alikuta sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajua kwamba katika rukuu ya Mtume mimi ndo naipata ile rakaa. Rakaa inapatikana kwa rukuu. Ukimkuta imamu kainama hivi kabla hajainuka pale ndo imeipata rakaa hiyo.
Akinyanyuka we hujainama hukuipata, au mkapishana katika sala zetu zichunge hivyo, we unakwenda yeye anarudi, bado raka hiyo hukuipata mpaka umkute kakaa hivi wakati subhanallah, hiyo itakuwa raka umeipata. Naongeza hapa ile nia. Sasa sahaba akaikuta rukuu ya Mtume, hii nyongeza ya suala amekaa katika rukuu. Sasa naye anatoka kutawadha kule, basi alihirimia mlangoni kule, Allahu akbar, alafu akatrot. Msikiti wa Mtume ulikuwa si mkubwa kama sasa, akazifatia zile safu chwa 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 chwa, Allahu akbar ilikuwa kule, lakini akaingia kwenye safu. Hujaiona hadithi hiyo, ipo. Alipoingia kwenye safu akaendelea, Mtume akajua limefanyika jambo si zuri. Alipotoa salamu akasema, nani aliofanya vile? Akasema, ana ya Rasulullah, mimi. Hakujificha, ndo nilotroti nilofata nikaingia kwenye safu, lakini langoni kule ndo nimetia nia. Akamwambia, idha sami'tumul iqama famshu ila salati wa alaykumus sakinatu wal waqaru wala tusri'u. Akatoa hadithi hii kwa kumwelekeza huyu kijana, idha sami'tumul iqama famshu ila salati wa alaykumus sakinatu wal waqaru wala tusri'u fama adraktum fasallu wama fatakum faqdhu. Riwaya nyingine, wama fatakum faatimu. Pia pana madhahibu hapa, faqdhu faatimu, si sherehe hapa sasa hivi hiyo. Faqdhu faatimu, zote riwaya zimepatikana. Idha sami'tumul iqama famshu ila salati wa alaykumus sakina. Huu kati ya nini? Nia kule mlangoni. Tunasema habari ya nia eh? Alafu anafuata ile taratibu ya sala. Akaambia, nani kafanya hivyo? Kwanza akamwambia, zadaka Allahu hirsan wala taud, zadaka Allahu hirsan wala taud, Allah akuzidishie uchungaji wa kuipata ile rakaa, ndio zadaka Allahu hirsan wala taud. Hapa riwaya mbili, wala taud, wala taud sala au hiraka, huna haja ya kuirejesha hii. Wala taudu alfi'la, usirejee kitendo hichi kama hichi, kutiania kule alafu ukatroti ukaja, la taud hadha alfi'l, la taud hadhihi raka. Kila mmoja akafasiri vyake. Ndo akamwambia, idha sami'tumul iqama famshu ila salati wa alaykumus sakinatu wal waqaru wala tusra'u fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu wama fatakum faqdhu. Kwa hivyo nia mahaluhu alqalb, lakini talaffudhu bihi sunna. Ukiitaka utafanya hivyo, ukiitaka basi. Je, alaze nia? Naam, alaze nia. Man lam yubajit niyya fala siyama lahu. Je, sasa hii kula daku hii ndo sijatia nia, lakini nimekula daku. Umekula daku kwa nini? Kwa nia, kwa sababu kesho nafunga. Ile nia kesho nafunga ipatikane usiku ule, ikiwa kwa talaffudh au kwa ndani ya moyo. Kwa hivyo kula daku ni miongoni mwa nia, si lazima nawaitu soma ghadin ile tena tuna talaffudh na kuwafahamisha wale vijana tena kwetu shamba kule, zikifika nyiradi za tarawehi zile zote, basi utasikia nuile nuile. Mjini utaambiwa haifai hiyo, kwana jamani, tieni nia alo nyumbani, anekuja msikitini aje asikilize tena, ndio pananuiliwa pale. Madhumuni yote kwamba utie nia usiku. Sasa hii kama utachukua bid'a si bid'a, hiari yako, lakini unakumbushwa kwamba hivi sasa ni wakati wa kutia nia. Wakati wa kutia nia baada ya futari tu pale, kwamba kesho mimi Nafunga. Hapo tumeshe, ndio hiyo man lam yubayiti nia fala siyama lahu. Kama hukulaza ndo moja kwa moja, moja kwa moja, huna habari. Na hata kama utataka kulaza lakini mwezi haujaindama, bado huwezi ukatiania kabla mwezi haujathibiti kwa mwezi 29 kuamkia 30, mpaka uthibiti kabla tului alfajri sadiq, hapo ndio unaweza ukafunga. Akulaza tayari, amekula daku kwa nia ya kufunga, huyo tayari kafunga. Wagonjwa kuna namna mbili, yurja buruhu wala yurja buruhu, yurja buruhu wala yurja buruhu, anayetarajiwa kupona, mafua mafua tu hivi, mafua mafua, homa homa ndogo ndogo, lakini ile imemchukua siku mbili tatu, imemchukua ndo kafa yule. Inawezekana yule tulitarajia kwamba atapona, tulitarajia kwamba atapona. Huyu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu. Man mat wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, atakayekufa hali anafunga ya fardhi, hata kama ile ya nadhri ya nini alodhamiria kwa nadhri na mwenye iliokuwa imemkaa ile, basi pia na atafunga walii wake. Huyu nani? Yurja buruhu, ilokuwa inategemewa kupona kwake katika maradhi yale, hatolewi fidia. Ama huyu alokuwa hawezi la yurja buruhu, hategemewi kupona huyu, huyu ndo yule atalisha maskini. Yule alokuwa yutiq alla yutiq, hawezi kufunga, huyu atalisha maskini kwa kila siku kibaba, hana yeye warathi wake watamlipia. Huyu ndo alokufa wakati maradhi yanategemewa kwamba atapona, au maradhi hayaponi, yasopona huyu atatolewa fidia. Maradhi yake hayaponi, atatoa fidia mwenyewe, au yeye mwenyewe mimi ndo na sukari nyingi mathalan mathalan na mathalan, lakini nimekatazwa na daktari nisifunge. Huyu hukumu yake atalisha kibaba, atuheshimie tu na yeye aheshimu ule mwezi. Ale ruhusa imetoka, katoka. Waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu ay la yutiqunahu, katika tafsiri wa ala alladhina yutiqunahu ay la yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, hawa ndio watatoa fidia miskin. Kwa hivyo wale wanaogonjwa waliokuwa la yurja buruhu, wao watatoa fidia, na wale waliokuwa wagonjwa yurja buruhu, wao watafungiwa na wali wao, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ya mwisho hii kafariki kafanya kosa, ende kwa shekhe. Sijaifahamu vizuri, watatu alisema haraka haraka. Mtu akifanya kosa ende kwa shekhe akalieleze lile kosa lake, si lazima. Wewe kama lina fidia, kamilisha fidia, alafu toba anaijua Allah subhana yako wewe. Kwa sasa hivi sio lazima uende kwa shekhe uende akakufutie madhambi, itakuwa ni dini nyingine hayo. Unamuendelezea madhambi yako, yeye ndo akufutie. Hakuna dhambi zako, fanya wewe toba mwenyewe, si lazima ukamwendee shekhe. Shekhe utakwenda kumweleza tu, hapa nifanye nini, basi atakwambia. Lakini kwa unakwenda kwa shekhe ndo zile dhambi lazima uziardhie kwake mpaka azikubali, alafu tena yeye ndo akufutia. Hakuna hiyo.
Kule kwengine ndo unakwenda unaaridhia, alafu unaambiwa toa sadaka, hapo ndo unafutiwa madhambi. Hatuingii upande huo sisi. Dhambi zako ya kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Kwenda kutaka vipi ufanye hakuna tatizo, kwa sababu kuna hadithi refu na namaliza kwa hadithi hii. Kuna Bani Israil katu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisa maarufu katika kitabu Babu Tauba, mlango wa toba. Hata hii katika vitabu vya fiqhi hivi vidogo vidogo au vitabu vya hadithi Bulughul Maram unaweza ukaikuta hiyo. Kuna Banu Israil alifanya kosa makosa mengi mno, mpaka akafika wakati akaona jamani, nataka kurudi kwa Allah, Allah anataka kumwongoza. Hapa alikwenda kwa shekhe kutaka ushauri. Kwa hivyo unaweza kutaka ushauri kwa shekhe kwa njia hiyo. Bwana we, mimi nimefanya makosa tena makubwa, sina kosa unaolijua mimi sijafanya. Akaambia nishaua mpaka watu 99. Kafanya kosa mpaka watu 99 kawaua. Hadithi maarufu hiyo, na imo ndani ya vitabu. Sasa huyu kidogo hakufanya busara na hikma kumjibu, akaambia we Mungu hakutaki we. Kwa hivyo makosa unavyoniambia, alafu tafuta mtu alokuwa na hikma ndio kamwambie makosa yako, sio akufutie, akupe njia ya kufanya ili urudi kwa Allah. Hakuna tatizo madhali hujui. Kama unajua tobia mwenyewe peke yako. Akaambia watu 99 kushaua, alafu unataka toba wapi? Pale pale ghaira ikamjia akammaliza yeye akawamia. Ndio hadithi inavyosema hivyo. Akenda kwa alokuwa na hikma. Ndio ajabu, ndio lile ni kweli mkosa. Kaambia mimi nishaua tumia na yule kamuingiza, lakini mimi naweza kutubia. Kaambia lo, mbona unaweza kutubia? Kampa hikma zilizokuwa nzuri. Lakini hii ardhi hii chafu hii ya kufanya makosa hii haikufai kukaa hii. Vitabu vinasema nenda katika ardhi kadha wa kadha, haikujulikana ardhi gani. Mimi mpaka sasa hivi nimeitafuta sijajua ardhi kadha wa kadha ni ardhi gani. Hadithi tu inasema nenda katika ardhi kadha wa kadha, nenda mahala fulani, huko utawakuta watu wanafanya ibada nao, hapo utakuwa utasamehewa na Allah. Kwa hivyo msamaha utake mwenyewe, sio uende kwa mtu akutakie msamaha. Nenda kwa shekhe akakuelekeze. Unaweza ukamaaridhia madhambi yako, lakini ndo hapa shafanya shekhe hapa vipi mie? Mpe hikma. Akafunga safari, anakwenda hiyo ardhi kadha wa kadha, haikutajwa maardhi gani, mimi sijaikuta tafsiri yake, ila ardhu kadha wa kadha. Alipofika katikati, toka huku anaingia huku mpakani pale, masafa mengi kesha kata, haikuambiwa kilomita ngapi pale, kaanguka bu na roho hamna. Ha? Hadithi hii refu ukiikuta katika Babu Tauba. Kaanguka na roho hamna katikati ya safari, hajafika kule kisha toka huku. Malaika wakanyang'anyiana roho yake. Kuna malaika raqibun wa atid, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Wako wanaochukua roho nzuri na wako wanaochukua roho mbovu, zinapelekwa kule juu, wanaulizwa roho gani? Nasema ruhun tayyiban wa nafsun tayyiba ijaluha fi illiyin. Inapelekwa nyingine ruhun khabitha wa nafsun khabitha ijaluha fi sijin. Wapo hawa wanaochukua roho mbovu na roho nzuri, wakanyang'anyiana, roho hii yangu, roho hii yangu. Asubiri kwanza, hii ndo anakuja anatubia huyu, lakini hajatubia, hajafika huko anakokwenda ardhi kadha wa kadha. Kwa hivyo ikaja amri wapime. Kipimo gani walichotumia sijui, lakini pimeni anakotoka na anakokwenda, wapi mbali. Kama amepingwa kwa hatua, kama amekwenda kwa nyendo, sijui, lakini wapime. Malaika wanapima, wakamkuta kaanguka katikati, lakini mwili umeingia ardhi kadha wa kadha.
Huu mwili umeingia katika ardhi kadha wa kadha, katika masafa anotoka huku, ikawa tayari isipokuwa miguu tu kidogo, sijui kama alijikwaa huyu mtu au kujikwaa. Allah anataka kufanya hikma zake, akaangukia katika ardhi ya watu wema, hiyo ardhi kadha wa kadha, akaambiwa roho aichukue yule wachukua. Huyu hakufanya amal hata moja, lakini alikuwa na nia ya kutubia kweli kweli, akafa katika hali nzuri. Kwa hivyo kwenda kwa shekhe hii suala, nenda ukapate maelekezo na vipi ufanye, lakini sio kwa nia akufutie madhambi. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, tunakushukuru sana kwa ufafanuzi juu ya maswali hayo, lakini na mada Muislamu kumaliza muhadhara wetu. Kwa hiyo tumebakisha mihadhara miwili ambapo itakuwa tarehe 22 na tarehe 23. Tarehe 22 atakuwa Sheikh Msele amwandalia mada yake. Tarehe 23 kufungia atakuwa Sheikh Othman Ali inshallah, na tayari mada yake tumemwandalia. Lakini mihadhara hii ni mwendelezo katika misikiti miwili, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tutakuwa msikiti wa Songea pale, kuna mashekhe wengine mbalimbali akiwemo Dr. Sheha, kuna wengine tunatarajia kutoka Kenya kama kufanya nao masiha mazuri. Lakini pia Jumamosi, Jumapili na Jumatatu tutakuwa msikiti wa Sheikh Muhammad Ali pale, tutakuwa na Sheikh Farid, tutakuwa na Sheikh Mazai na Sheikh Hamisi sijamwambia, lakini na yeye ndio tutamuingiza katika ratiba inshallah. Nadhani tutamwomba Jumatatu ahirishe kuja Jumaa 10, tuwe pale inshallah, Allah atuwafikishe. Kwa hiyo tunashukuruni sana, Allah akupeni kila kheri kwa utulivu wenu na kutusikiliza sisi kwa awamu hii ya mwanzo. Kwa tukutaneni tena tarehe 22 na tarehe 23. Allah atuwafikishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba dua.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi mani'in wa la taqta'na biqati'in. Allahumma la tamna'na 'anil ilmi bimani'in wa la taqta'na anhu biqati'in.